Mimi nilikuwa nimeisha lala usiku kama saa 6. Kasikia wananiita. Kuja kufungua mlango ni hao wamebebelea mizigo. Kawaambia sasa mmebebelea mizigo nyinyi watoto, mnaenda wapi?
Ndio akaanza kutukana eti asingekuwa huyo mwanaume mngekuwa mnakula chakula, kwani baba yenu alikuwa ananipa nini? Mbona huyu ananiletea hata kifia?
Dada ndo akasema hivi, mimi sitaosha vyombo, mimi sijala, nina njaa.
Hii ndiyo familia ya mzee Krizanti ambaye kwa sasa ni marehemu, aliyeacha watoto wawili wa kike kwa mama yao wa kambo.
Wanaenda kwa majirani wananisengenya kwamba mimi naleta wanaume ndani.
Lakini cha ajabu, hakuna maelewano kati ya mama na watoto.
Ulimsalimiaga akatupita. Hiyo siku ya kwanza tukamsalimia tena ya pili, hivyo tukaga shule, mama akatupita.
Imepelekea mama kujitenga na watoto katika nyumba ya marehemu Krizanti. Watoto kuishi chumba kimoja kisichokuwa na godoro wala mwanga, kulazimika kulala chini pasipo kujifunika.
Yaani kuwasamehe nitawasamehe, lakini siwezi nikakaa nao.
Haya ndiyo maisha ya watoto hawa, kula kwa kujitegemea, kulala kwa kujitegemea.
Akamwambia huyu, wewe utakula, eti mimi ndo nitakula, mimi nilikula, huyu akalala njaa.
Eti kama mna sui uwezo mwende mkajiuze sui likudi. Akasema eti tukajitafutie chakula.
Baada ya kutia timu, safari yetu ilianzia kwa mwenyekiti na lengo ni kutafuta suluhu la watoto wa marehemu Krizanti na mama yao wa kambo.
Jina langu linaitwa Joas John Kamugisha, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Kiamzinga.
Sawa, hili swala ama kuhusiana na hii kesi ya watoto na mama yao, umelisikia mara ngapi ama ulishawahi kulifuatilia mara ngapi? Tuanzie hapo.
Ili swala nilifahamu na nimeshalifuatilia kama zaidi ya mara tatu. Nimepata taarifa kutoka kwa mama yao mlezi kwamba watoto hawa yeye apati ushirikiano kutoka kwa baba zao wadogo. Nikawasiliana na baba zao wadogo, wakaniambia kwamba aidha ni swala la shule kwanza, nianzie moja labda. Binti huyu alifaulu mtihani wa kwenda form 1, akawa amebaki nyumbani, watoto wameanza, lakini yeye akakaa nyumbani bila kwenda shuleni. Tukaanzia hapo, nikaja nikamuona mama, nikamwambia mama, katika vikao vyetu vya ODC huku wale watoto wote ambao hawajaenda shule tutakuja kuwakamata wazazi, alafu baadaye mtajibu ni kwa nini hao watoto waendi shule. Basi nikalipo mmoja mama akasema kwa kweli hana kianzio na yeye ana shida, lakini ameshawasiliana na baba zao wadogo ili watume walao fedha za daftari, uniformu, nini na kila kitu cha kwenda kuanza nacho, lakini bado hawajakituma. Lakini baadaye kidogo nikawasiliana nao tu baba zao wadogo, ikawa wametuma shilingi 50,000 kama kianzio cha kununua daftari na sare. Nikaja nikamkabidhi mama mbele ya mtoto, ilikuwa na wewe. Nikamkabidhi mama huyu mbele ya mtoto huyu ili wachukue vifaa vya kwenda kuanzia. Na mtoto hapo mara moja akaenda kuanza shule. Basi likaja sasa swala la malezi, kuwalea na kuwalisha vyakula na nini na nini na nini na nini, huduma za kijamii. Mama akasema anashindwa kwa sababu akadai watoto hawataki kumsikiliza anavyowaambia, msije usiku, lakini ndio saa zao, especially aliniambia huyu mkubwa nafikiri. Basi wakawa ndani wanakaa bila kuelewana. Kamuita huyu anayemuita babu mlezi, bwana, tufanye kikao tuone watoto hawa wataishi vipi. Hapo wakatoka kwao kwa maana ya kwa baba yao na mama yao wa mlezi, wakaenda kwa mtoto wake mkubwa na huyu mama yao mlezi, wakaishi kule. Basi nikaitisha kikao pamoja na wajumbe, tukakaa ili kuona hatima ya watoto hao watakavyoishi. Basi yule mtoto wake mkubwa na huyu mama akasema mbele ya hao watoto na mbele ya wajumbe na mbele yangu na mbele ya mzee babu mlezi, akasema mimi watoto hawa nitaishi nao kwa sababu baba yao alinilea, kwa hiyo na mimi nitaishi nao kama watoto wangu, kama ndugu zangu. Basi wakakaa. Sasa baada ya wiki kama wiki moja nafikiri au mbili, sikumbuki vizuri, nikasikia watoto hawa wametoka kule, wakawa wamekaa wamekuja kwa baba yao, kwa maana ya mama yao mlezi.
Basi nikaja nikamuuliza mama, vipi watoto? Akasema mimi wamekuja hapa, wanasema kule wameshindwana na wale kule mahali walipokuwa wakikaa, kwa hiyo wamerudi hapa. Lakini akasema na mimi sina chochote, yani ninatafuta chakula ninachokipata, kwa vile sina msaidizi, tunakila hivyo hivyo, na wao ukiwawekea labda chakula ambacho labda kidogo kile kilichopatikana, akasema wanadai nimewanyima chakula. Basi tukakaa humo, nikawapigia baba zao wadogo nikiwa na babu mlezi. Baba, uje tuone mwafaka ukoje wa watoto hawa. Akasema sina nauli. Mara alisema nitakuja Jumamosi. Sasa sikumbuki ni Jumamosi, ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe ngapi, lakini alisema nitakuja Jumamosi. Mara Jumamosi ikafika akasema sina nauli. Basi ndo tukaenda hivyo mpaka mlipokuja kumhoji babu mlezi.
Sawa, we kama mwenyekiti ulipata taarifa ya kwamba hawa watoto wametengwa, wanaishi peke yao, yaani wamepewa chumba wanaishi wenyewe na hawajapewa kitu chochote cha kutumia kwenye kile chumba na wanalala kwenye giza. Hiyo taarifa ulipata?
Taarifa ya kulala kwenye giza au kutengwa hiyo nilikuwa na, lakini kwa vile walikuwa wanaishi pale, mimi sasa mara ya kwanza sijui walikuwa na wametengwa au walikuwa wamefanya nini, kwa sababu nyumba ni moja, isipokuwa kuna vyumba vya wapangaji. Kwa hiyo wakilala chumba kimoja wapo, siwezi kuthibitisha kwamba wametengwa hapo, ni kama wamekaa kifamilia.
Mimi mama yao wa kambo.
Mama mlezi.
Mimi mama yao mlezi. Basi ababana nkabalera mshaija wange, yani kuja kushorwa mulinya. Nkalera abana aba nkabashanga baine emyezi huyu mtoto alikuwa na miaka 7, huyu alikuwa na miaka 6, huyu alikuwa na miaka 7. Basi nikakaa nao. Nilipokaa nao baadaye nikawafanyaje, nikawapeleka shuleni, lakini bado baba yao alikuwa yupo. Baadaye nikala naboni, kana ikaile naboni nibatwala mushule bashoma, kabashomile ogwamala ya mshanju. Ogukamazire ya mshanju asinga ugya omusokondari. Kuikala omwana ogu mtwete mwezi wa 3. Watoto walianza shule kuanzia Januari, lakini nilimpeleka mwezi wa 3 kwa sababu sina msaada wa mtu yoyote. Lakini aliyonisaidia mtoto wangu yule mkubwa, huyo ndio tulikuwa tunafanyaje, tunasaidiana kulea wanana nili hao watoto. Lakini kila kitu kilikuwa kinatendeka kwangu. Huyu baba nilikuwa ninamthamini kama baba yangu, kama mtu mkubwa, kila kitu nafanyaje, namwambia. Basi tukakaa hivyo, mwenyekiti wakamtumia 50,000 akanipa. Aliponipa 50,000 huyu mtoto na misaada nilikuwa nimeshaomba kwa majirani, kwa mtoto wangu yule, nikamnunulia uniform, nikamnunulia daftari, nikamfanyaje, nikampeleka shuleni. Nilipompeleka shuleni, huyu mtoto alikuwa hajamaliza hata na wiki 2 ameanza shule. Baadaye watoto wakaanza kufanyaje, kunigeuka. Walipoanza kunigeuka, nawaambia ni osha vyombo, hawataki kuosha vyombo. Nyie pika chakula, wanapika chakula ambao kimeunguliwa. Mimi nahangaika na fanya vibarua. Halafu mimi kuja kujifungua mtoto yule walifanyia operation. Sina nguvu za kufanyaje, za kufanya kila kitu. Lakini nilikuwa nalazimisha ili watoto wapate chakula, ili wapate nanili daftari, ili wapate sabuni, wafanyeje, wafue waende shuleni. Lakini walipoanza kunigeuka, na mimi nikamwambia mwenyekiti na huyu baba, hao watoto wamenigeuka, sasa mimi nifanyeje? Wakaanza kuniambia kwamba wanaenda shuleni, eti wanawatukana, eti naleta wanaume ndani, eti sijui huyu mwanaume atakula mali za baba yao. Nikafikiria baba yao ajaniatia hata mali yoyote. Kuna chumba nne. Chumba nne zile hazina wapangaji. Labda kuna mpangaji mmoja alichukua ngapi? Chumba 2. Na yenyewe hela hizo anazonipa 12,000. Lakini nategemea kwa mwezi nakula shilingi ngapi? Na watoto wale hapo na familia ya watoto 6. Na mimi hapa mtoto wa ngapi? Mtoto wa yani mimi kama 7.
Yani sina hata na mgomba wa kukata ndizi, sina wala nini. Mimi wanazosema pombe ninazouza, nauza natafuta kilwenzori kimoja ndicho nauza hicho, lakini narunduliza runduliza, tunafanyaje? Maisha yanaenda. Nikipata kibarua kwenye kwa watu, watoto twende kufanya kibarua tuangalie kama sitapata nini, tutapata msosi. Watoto hawakubali kufanya kibarua. Wenyewe wakitoka shuleni wanataka wakae hapo waangalie sijui TV kwa jirani yangu. Mimi kwangu sinaga na nini, sinaga na TV. Basi hao watoto wakaanza kunigeuka na mimi nikafanyaje? Nikamwambia mwenyekiti, sasa watoto walioanza kunigeuka na huyo baba, sasa mimi niwafanyeje? Basi wakakimbia wakaenda kwa mtoto wangu huyu. Walipokimbia kwa mtoto wangu, mtoto wangu akasema, mama, hamna shida, lakini kuja kukaa na watoto hao nimuite mwenyekiti, niwaite wajumbe ili wasije kitu chochote kikafanyaje kikatokea. Wakaniuliza watoto, ngoja mama nikusaidie hao watoto nifanyeje, nikae nao usije ukapigwa presha ya bure. Basi watoto wakakaa huko. Watoto walipokaa huko hawakumaliza kama wiki mbili, mimi nilikuwa nimeshalala usiku kama saa 6, kasikia wananiita. Kuja kufungua mlango ni hao wamebebelea mizigo. Kawaambia, sasa mmebebelea mizigo nyinyi watoto, mnaenda wapi? Akasema sisi tumekuja kwetu. Mmekuja kwenu. Mtoto wangu ana namba zangu za simu, yule mkamwana wangu ana namba zangu za simu, kwa nini hajanipigia? Kilichowatoa kule ni nini? Kasema tumekuja kwetu. Kamwambia siwezi kuwapokea, mwenyekiti hayupo au yule baba hayupo, ngoja nikimbie nimfanyeje, nimuite huyo baba. Huyu baba nikakimbia usiku, nikafanyaje, nikamuita. Nilipomuita baba huyu akaja, nikamwambia we baba, sasa hao watoto wamekuja, wanaenda kwa majirani, wananisengenya kwamba mimi naleta wanaume ndani. Huyu mkubwa alinitukana akaniambia, usio unatukanisha chakula chako na mimi na sisi tunaweza tukafanyaje, tuna uwezo wa kujitafutia. Unaleta wanaume ndani, unaweza ukatufundisha vitu ambao havieleweki. Sasa nikamwambia umekuja sasa, nitavikufundisha mimi, nitakufanya nitaishije na wewe? Baadaye nikamuita huyu baba, alipokuja akasema kwamba sasa hao watoto tuwafanyeje? Kamwambia mimi siwezi kupokea hao watoto, kuja kuwapokea mwenyekiti awepo na wewe baba uwepo na baba mdogo yao awepo, muangalie hao watoto tutawafanyaje. Baadaye huyu baba akasema kwamba si walikuwa wanakaa kwa mtoto wako, kilichowatoa ni nini? Mtoto wako amesema kwamba atafanyaje, atakaa nao. Sasa ngoja tumpigie mtoto wako afanyeje, aje. Akimaliza kuja ndiye atatupa jibu. Baadaye akaja mtoto wangu. Alipokuja mtoto wangu, huyu baba akamuuliza, sasa wewe si ulisema kwamba utafanyaje, utakaa na watoto? Sasa watoto kwa nini wametoka? Akasema kwa kweli mimi nilikuwa namchukia mama kwamba mama au anawakalisha vibaya, lakini hao watoto sijui wakoje, siwezi nikafanyaje nikakaa nao. Kwa hiyo nimewarudisha kwao. Kwa hiyo hao nilwo twashobeirwe nye mbandaba otibai kunkeisa mbandaba otibai kunshura. Basi nanye time time sini ni mjini. Huyu ameniambia kwamba ataweza kufanyaje, kujitunza, kujitegemea. Kwa hiyo kila mtu anaamka time time. Basi hao watoto tukawapa chumba, kila kitu wanafanyaje, wanajitegemea. Na mimi niko huku mbele, wenyewe wako nyuma. Basi
Sasa mama, kwa situation yote iliyopo, tuashumu hao watoto wangekuwa ni watoto wako, kwamba wakusalimii, wanakutukana, wanakudharau, wewe ungekubali kuwatenga watoto wakae peke yao na uwahudumii chochote?
Mtoto akikosa kwenye kabila yetu ya Kihaya tukiongea hivyo, mtoto sana kuomba samahani. Hao watoto wangeniomba samahani sasa nifanyeje? Niongee. Yani kaba kunshabire samahani na okozireki na obaganyire chokambwe tibansha samahani. Kwa hiyo nyenge mbatekere bijwi mbashabe samahani.
Kwa mama, kiufupi unalizika kwa maisha ambayo wanaishi kwa kuwatenga wakaishi peke yao, wakati mwanzoni kipindi baba yao yupo ulikuwa unaishi nao?
Baba yabone noro yabaira aliwo nkani mpishi nabonine noro yafwire nyikaire nabonine emyaka 3. Chonkoro baboine abo ubashauri kwamba ogu mama ni faranga mama haifai, wawasaidie. Sina uwezo wa kuwasaidia, sasa nitafanyaje?
Shida sasa mama inakuja wapi? Hawa ni watoto wa kike, na we unafahamu mazingira ya watoto wa kike kwenye malezi inakuwa kidogo ni changamoto. Kuacha wao wakakaa peke yao inakuwa na uzuri, uongozi upo. Kama hawa watoto wamekosea, ilikuwa inabidi kuongea na mwenyekiti, au mwenyekiti ndo adili na hawa watoto. Ina maana hili inarudi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti baada ya kuambia hawa watoto wana hiyo changamoto, wao ulichukua suluhisho gani?
Kama alivyokuambia mama yao mlezi, tumeshakaa zaidi ya mara tatu tunaonyana, kila mmoja tunampa jukumu lake. Mama fanya hivi, nyie watoto fanyeni hivi. Lakini ndio hivyo mambo yanabadilika. Ukishatoka tunakubaliana tu pale kwenye vikao kwamba nyie watoto wajibu wenu ni huu, kama alivyosema, toka shuleni, safisha vyombo, fanya hivi, fanya usafi, fanya usafi. Mama wapikie chakula, fanya hivi. Kwa mfano walipokuwa wanadai kwamba hatukuti chakula pindi tunatoka shuleni, tukampa majukumu, mama fanya hivyo, watoto upike chakula waje wakitoka shuleni wale. Lakini ndio hivyo, tukitoka pale fanya usafi, anasema mama, anasema hawataki. Wanasema either hizi sijui vyombo chakula hatukila ndio maana hatuwezi kuvisafisha hivi vyombo, au hatujakanyaga sijui kufanya usafi ndio maana tufanye usafi kwenye mazingira ya nyumba yao. Kwa hiyo ndio hivyo, labda kwa vile mmefika tukaongea nanyi na umati mkubwa unawasikia, labda kila mmoja anaweza kukidhi hitaji la mwenzake.
Ni kweli haya anayozungumza ni kweli? Ulishawahi kufanya hivyo kumjibu mama kwamba mimi naweza kujihudumia, tushakuwa tunaweza kujihudumia? Na utuambie ukweli kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya suluhisho. Utuambie ukweli, mama alishawahi kuwafukuza ama nyie ndio mliamua mkaamua kuondoka?
Mama anaposema eti nisemaga tutaweza kujitafutia chakula. Mama siku ile alivyokuwa anasema eti sisi tunaenda sisi tunamuongea sisi eti yeye analeta wanaume ndani, ndio akaanza kutukana eti asingekuwa huyo mwanaume mngekuwa mnakula chakula, kwani baba yenu alikuwa ananipa nini? Mbona huyu ananiletea hata kifia? Akamwambia mama unavyofanya sio vizuri. Akasema sio vizuri nini? Akaanza kuongea maneno eti kama mna sui uwezo mwende mkajiuze sui likudi. Akasema eti tukajitafutie chakula. Na akasema kama unataka tutafutie chakula basi na sisi tuna uwezo wa kutafuta chakula, kama umeshasema twende likudi taenda tutatafuta. Na anasema eti nilimjibu.
Kwa upande wako uliona ni sahihi kumjibu mama yako hivyo?
Nilimwambia hivyo kwa sababu alisema eti hivi, eti kama naona eti chakula huyo mbaba anacho, eti ya chakula tunachokula anakileta huyo mbaba. Alafu eti asingekuwa huyo mbaba tusingekuwa tunakula au tunafanya nini. Akasema kama tunaona kama siku tulivyotoka shule sikulaga siku tatu. Na aliposemaga eti kama tuna uwezo wa kutafuta chakula twende tutafute, twende tujiuze liku. Na mimi ndo nikamwambia kama basi umeona utuambie hivyo tutatafuta, kama umeshasema tukajiuze likudi tutafute chakula, ndo nikasema tutatafuta.
Sasa kwa mujibu wa mama anasema yeye hajawahi kuwafukuza hata siku moja. Ni kweli hajawahi kuwafukuza, nyie ndio mliamua kujitoa mkaondoka ama aliwafukuza? Tuambie ukweli, aliwafukuza ama mliamua nyewe wenyewe mkajiamua nyewe mkaondoka?
Kipindi tunaenda shule maneno yale yalivyokuwa mengi, ndio tukamwambia mama yule mtoto yule alikuwa ameshaenda hadi kwa kaka, anamtafuta kaka amwambie eti si mama anavyojifanyisha sio vizuri si nini. Ndio tukamwambia mama tutamuita tumwambie kaka. Tulipomuita tulimuitaga kaka. Tulipomuitaga kaka akaja. Alipokuja tukamhadisia story yote kwamba watoto sio wanatukana, mama yetu ni malaya, kama ni malaya na sisi ni malaya, anatufundisha. Yaani hapo kaka alivyoona mama yuko anamwambia yuko ndani, akamwambia yani mama umetuacha ndani peke yetu, unajua unakuja kumbe huko unamhadisia huyo mbaba. Kaka akatoka nje akaenda kumwambia huyo baba naomba utoke. Baba akasema mimi sitoki. Akasema kwani wewe unanitoa ni kwenu? Akamjibu hivyo kaka. Kaka akasema panaweza pakawa kwetu. Akamwambia huyo baba naomba utoke. Baba akakataa.
Mama akasema eti unanifukuza mteja wangu hawezi kutoka. Kaka ndipo aliposema eti hivi, basi kama hataki atoke au nataka akaepo, basi ngoja tuwaachie huru, ngoja niwachukue watoto nikae nao. Ndio aliposema kaka, ndo akasema kusanya vyenu twende. Tukaenda na kaka.
Sasa huyo mwanaume wanayoongeleaga, mwanaume, yani mimi biashara vyangu ninavyofanya ni vya kuuza pombe. Sasa kuuza pombe sinauzaga wanaume. Kwa hiyo mwanaume anayekujaga, kila mwanaume anayekuja kununua tu pombe, kwa hiyo kila mmoja ni mume wangu. Yaani hapo ninashangaa kuona mtu ananiambia kwamba naletaga mwanaume pale, alafu biashara vyangu ni vinafanyaje, vinaliwa wanaume. Alafu biashara mwanaume au wanaume wakija wakaninunuako tu pombe, au ndio wanafanyaje, wanapata chakula, wanapata matumizi. Kwa hiyo mimi wakinifukuzia wateja, yani ninaona ni mankiti fulani.
Sasa mama, mfano kwa sababu sisi tumekuja kwa ajili ya suluhisho. Na sisi kikubwa tulichokuwa tunakiomba sisi ni maelewano kati yako na hawa watoto wako, kwa sababu hawa ni watoto wako. Mimi na imani kabisa hawa watoto unawapenda. Kwani unawachukia watoto?
Hao watoto nilikuwa nawapenda sana. Nimewalea kuanzia yani tuseme awali mpaka sasa hivi. Lakini walipokuwa wakanigeuka, sijui nisemeje. Sasa hivi yani na roho imeshafanyaje? Imesha tokako huko kwa watoto. Mtanisamee. Na Mungu mwenyewe atanisamee.
Lakini mama, huoni kwamba unafanya vibaya? Kwa sababu hawa ni watoto na sisi suluhisho kubwa tulikuwa tunataka hawa watoto wapokee ili muendelee kuishi maisha kama ya zamani, kwa sababu kukosea kupo. Hawa ni watoto utakuwa unawakanya, na wao kwa sababu wako hapa siku ya hii leo wakuombe msamaha kwa kile ambacho walikifanya. Huenda kweli walikukosea, ama kwa namna moja mbili nyote mmekoseana, lakini kwa sababu hao ni watoto wanatakiwa washuke kwa mama yao. Je, leo wamekuomba msamaha, utakataa kuwapokea watoto kukaa nao? Eti mama, sisi tumekuja kwa ajili ya kuwaombea msamaha hawa watoto, kae nao, kwa sababu hawa ni watoto wa kike, kukaa wenyewe inakuwa haipendezi. Ndio maana tupo na mwenyekiti, tuko na babu mlezi yuko hapa, na sisi lengo ni suluhisho la hawa watoto, kwa sababu hata ukiacha hawa watoto hakuna atakayekuwa anawasaidia kila siku. Kwa kile kilichopatikana ukipokee kama mama mlezi, uendelee kukaa na hawa watoto. Sisi utusaidie kwa hilo, na wao kwa sababu wako hapa, wakili walikukosea ukuombe msamaha. Kwa upo tayari kuwapokea watoto. Umesema ulikuwa unawapenda sana, basi rudisha huo moyo wa kuwapenda sana, uendelee kuwapenda tena. Eti mama, wasamehe watoto kae.
Yani kuwasamee nitawasamee, lakini siwezi nikakaa nao. Mnisamee kwa hilo. Wameisha nitendea mambo hayo. Yani yanaweza akazidi mengine.
Lakini mama, mfano hao wangekuwa ni watoto wako wa kuzaa kabisa, leo wamekukosea, ungewaacha kabisa waende zao, yani wapite njia yao?
Yani kinaonekana angekuwa sio, yani wangekuwa ni watoto wangu, wasingenipeleka huko mbali. Yani wangekuja wakaita hata na wana ukoo wao watu wengine, tukafanyaje? Tukakaa tukaangalia tufanyeje. Sasa wamenipeleka kwenye redio kila mmoja sasa hivi, yani ninapopita wananiangalia kama nini? Kama fala. Kwa hiyo sasa nikae hawa na watoto au. Kwa hiyo kitachojitokeza baadaye, sasa nitasaidiwaje?
Ndio maana mama, kwa sababu sisi tumeomba radhi kwa kile ambacho hao watoto wamekifanya. Sisi tunaomba uishi na watoto. Changamoto ibaki kwamba mimi sina mtaji wa kuwaendesha hawa watoto, kuwapa matumizi. Sasa we uombe msaada wa kuwasaidia hawa watoto, uendelee kuishi nao na watoto wako, uishi nao kama watoto wako.
Sasa naweza nikaomba msaada kama nilivyoomba msaada wa kunisaidia, wakanisaidia, huyu nikafanyaje? Kampeleka shule. Sasa mtu akileta angalau sabuni au akanipa 5,000 za kumpeleka huyu au za kumsaidia huyu kitu chochote, wanaweza wakafanyaje? Au watoto wananitukana kwamba wametupa hela zetu, we unafanyaje? Unazira.
Kwa hiyo mtu anaweza akanisaidia kitu chochote kwa sababu hao ya watoto hao. Wakaanza kunitukana kwamba huyu mama usimuone kwamba ameenda akasuka nywele au akanyoa nywele, sasa ametumia hela zetu au amenunua yeba ametumia hela zetu. Kwa hiyo mimi hivyo ndivyo nafanyaje? Naogopa lawama hizo.
Sasa mama, unaogopa hiyo lawama ya kuishi na hawa watoto kwa maneno kama hayo, lakini unakubali lawama ya kuwatenga watoto waishi peke yao. Huoni kwamba sheria inaweza kukuchukulia?
Sheria ikiamua kunichukulia sasa itanichukulia na mimi nitajitetea kama mimi sasa nifanye. Watoto wamenikataa. Sasa kama wamenikataa nitakaaje na wenyewe?
Lakini watoto hapa hawajasema kauli ya kukataa, kwa sababu yupo mkubwa, si ngoja tumuulize.
Kama yeye atatupokea sisi tuko tayari, lakini sasa tukumkoseaga.
Hamkumkosea. Sasa lakini huyu si ni mzazi? Upo tayari kumuomba samahani? Mko tayari kumuomba samahani mama? Na mnakiri kwamba mtaishi na mama vizuri. Sisi kesho kesho kutwa tusirudi kwa sababu ya suluhisho la kwenu na mama. Sisi turudi kwa suluhisho, labda huenda mna tatizo, labda mmekosa sukari au kuna mambo mengine hayajakaa vizuri, lakini mnaishi na mama vizuri na mtaendelea kumheshimu mama.
Ndio.
Mtamheshimu mama. Na hususan nimesema wewe mkubwa ndio unakuwa na majibu, unamjibu mama, mwisho wa siku amekasirika, hataki kuishi na nyinyi. Nyie hamuoni vibaya kwamba mnavyojitenga kutoishi na mama? Usilie.
Sasa mama ndiye aliamua kututenga, sisi ndio tukaamua tu tunaishi.
Haya, mama ameamua kuwatenga. Kwani hamumsalimii wakati huyu ni mama yenu?
Kipindi kile hivyo tulikuwa tunamsalimia, ulimsalimiaga akatupita. Hiyo siku ya kwanza tukamsalimia tena ya pili, hivyo tukaga shule mama akatupita. Tena tukamsalimia ya tatu akatunyamazia. Tukaamua watu viache maisha ya sisi, akatupita. Sasa tunamsalimia anatunyamazia, tunamsalimia anatupita. Tukaamua ngoja tuviache.
Sasa mama yuko hapa, mimi nataka mmuombe samahani mama ili leo awapokee. Sisi kesho tukirudi, siku hiyo mmepika chakula kwa pamoja na sisi tule chakula kutokea hapo nyumbani. Sio kila siku mnakuwa na ugomvi ama mnafurahia maisha ya kuishi pekee yenu?
Hapana.
Hamfurahii maisha ya kuishi pekee yenu. Mama yenu mnampenda?
Ndio.
Unampenda mama?
Ndio.
Kweli unampenda mama?
Ndio.
Haya, unampenda mama? Leo tukimwomba msamaha mama, mrejee kwa mama, mpo tayari kurudi kwa mama? Upo tayari?
Ndiyo.
Na kwa nini ulikuwa msalimii mama wakati ni mama yako unampita?
Mimi nilikuwa namsalimia ananinyamazia. Na mimi nikaacha kumsalimia.
Ulishawahi kumuuliza hata mama, mbona nakusalimia unanyamazia? Hujawahi. Sawa. Kwa sababu ile siku nimekuja mara ya kwanza ulikuwa umevaa hivi, si ndio? Nguo za kubadilisha mama aliwapa. Mko nazo?
Tunazo.
Mko nazo. Nyie hamuoni vibaya kuishi peke yenu, kila siku mnaishi peke yenu?
Tunaona ni vibaya.
Mnaona vibaya. Na nyie mnatamani kuishi kama watu wengine wanavyoishi, wana mama yao, wanacheka, wanafurahi, wanaagizwa. Na mpo tayari mkiagizwa na mama kufanya kazi? Kwa sababu huenda mama anachokisema ni kweli. Mama alikuwa anawaagiza mnashindwa kufanya kazi.
Sisi tulikuwa tunatoka shuleni asubuhi tukija kwenda shuleni tunakuwa tunaosha vyombo. Sasa sisi tuliamka tumechelewa, tukasema hivi tutaviosha tukitoka shuleni. Sasa hivyo toka shuleni mama ndo akaniambia hivi sijawatunzia chakula, alafu mwende mkitoka kule, akaniambia eti mkitoka kulima nije nioshe vyombo. Sasa mimi nilivyotoka kulima nikamsubiri dada na yeye akaja. Dada ndo akasema hivi mimi sitaosha vyombo, mimi sijala, nina njaa. Mama sisi ikawa sijui ni usiku ndo tukaenda kwa kaka kumsalimia. Hivyo toka mama akatuchapa eti kwa nini hatujaosha vyombo. Mimi hakunichapa, alichapa huyu hapo, mimi nilienda nje. Sasa mimi ndo nikaenda kuosha vyombo, huyu hakuviosha na akamaliza akamwambia huyu wewe utakula, eti mimi ndo nitakula. Mimi nilikula, huyu akalala njaa.
Baada ya mazungumzo marefu yasiokuwa na mwisho, mama alikataa kata kata kuishi na hawa watoto. Kupitia kipindi cha Chemba ya Moto kinachosikika kupitia BFM Radio 92.5, wadau mbalimbali walichangia chochote kitu kwa kushirikiana na BFM Radio kwa ajili ya watoto wa marehemu Kirizanti.
Naitwa Bahati Kirizanti, natokea Mtaki, si Mtaki, Kiamzinga, kata Kagondo. Tunawashukuru sana kwa kutuletea hivi vitu, tunawashukuru na tunawashukuru sana.
Basi na mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana BFM kwa msaada huu, na pia niwashukuru wadau ambao wameliona hili wakawachangia watoto hawa, na nina imani tukikaa na mama yao tutazungumza, alafu maisha yataendelea, wataendelea kuishi naye. Basi niwashukuru sana.
Mimi naitwa Fidelis Rugambirwa. Nawashukuru sana waliotusaidia kuchangia watoto hawa. Mungu awawezeshe zaidi. Asanteni sana.
Sawa, si tunamaliza hivyo siku ya hii leo. Tulipata nafasi ya kufika maeneo ya Kiamzinga na hii ni ofisi ya mwenyekiti kwa kile wadau ambacho mliweza kukitoa kupitia 92.5 BFM Radio. Sisi tumepata nafasi ya kukisogeza hapa kwa niaba ya wenzangu, mimi naitwa DJ Breezy, lakini nilikuwa na SyliClassic pamoja na Malikia wa mawimbi ya sauti. Siku ya Jumapili usikose kusikiliza Chemba ya Moto.